Asijidanganye mwenyewe kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao. Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima ya kwamba ni ubatili. Amina kanisa. Nimesema kuna aina tofauti za hekima. Hii ni hekima ya dunia hii, ambayo sasa hekima ya dunia hii Mungu anasema wakati mwingine ni upuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna hekima pia ya tabia ya kibinadamu. Tabia ya kibinadamu hapa naweza nikasema na wanasiasa kidogo unatakiwa umakini sana. Tuangalie Yakobo 3:1 mpaka 3. Utaona pale kuna hekima ya tabia ya kibinadamu. Tusijikwae katika kunena, maneno ya Mungu yanasema, na pia tusiwe walimu wengi. Na ukiangalia tena Yakobo 1:19 anasema tusiwe wepesi wa kunena na kukasirika. Ndio maana nikasema kwa habari za wanasiasa kuwa makini sana, maana ninyi ni mabalozi, mnamwakilisha Mungu. Amina wanasiasa. Tunakuwa waongeaji sana, lakini pia Biblia inasema wakati mwingine tutamani pia kuomba walinzi na waangalizi ndani ya vinywa vyetu. Unajua, ukiwa mwongeaji sana hakuna kitu unachojifunza. Si tunatambua? Nikinena sana mimi ninachokinena na kifahamu, kwa hiyo hamna ninachokifunza, lakini nikisikiliza ninajifunza kitu na ninaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma pia Yakobo 1:26, naye pia anazidi kutuonya tuzuie ndimi zetu, la sivyo wakati mwingine anafika mbali kidogo, anasema hata dini zetu zitakuwa hazifai. Tuna hekima pia ya shetani. Ni ya namna gani? Tuangalie Yakobo. Yakobo 3:15 16. Yakobo 3:15 hadi 16, maneno ya Mungu yanasema, hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia pia za shetani, na hapa ni pagumu mno mtu akitekwa kwenye hili eneo. Ni mara nyingi anajihesabia haki na chochote anachofanya anajua kina haki, maana tayari anawekewa uwezo wa ziada wa kufanya dhambi na kujiona ana fahari. Mungu atusaidie sana. Mtu anafanya dhambi na bado anaona hajakosea. Neno nimelisikia, sakramenti na shiriki, kanisani nahudhuria, lakini dhambi naifanya na sioni shida. Mungu atuhurumie, atupe neema yake. Tunabaki sasa tunaulizana, yamkini huyu anaelewa anachokifanya? Anaelewa. Yaani hamna hofu, mtu anajiona yuko sawa. Wengine wamekosa hata kazi kwa sababu ya hii hekima. Anaona ya kwake ni mema kuliko hata bosi wake anayemtendea. Bwana Yesu asifiwe. Anaamka anamtukana bosi.
Anaachishwa kazi. Yaani unatua kabisa, unachukua, unatukana hela, alafu unaona una fahari na unakosa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anafanya mambo kama haya, ujue tayari amekamatwa. Hiyo sio hekima ambayo sisi wateule tumeitiwa. Yupo amekamatwa na hekima ya shetani. Lakini Yakobo anatuambia kwa habari za mtu huyu, tukimuona tusimuache. Amina kanisa, tumsaidie. Ile Yakobo 1 mstari wa 5 anatusia kuwa mtu huyu tumuombee. Ukiona mtu anafanya jambo hilo, maana kwa kweli ni hatua iliyo ngumu. Ukikutana na mtu wa jinsi hii, anakatisha hata watu wengine, kwa sababu mtu anaangalia, huyu mtu anaingia kanisani, huyu mtu anaabudu, huyu mtu anashiriki sakramenti, huyu mtu anamtumikia Mungu kwa njia mbalimbali, yamkini ni mwimbaji, yamkini ni mzee wa kanisa. Kwa nini anafanya hili jambo? Mimi siwezi kuendelea. Kwa hiyo inabidi kanisa tubebe, tuombe kwa ajili ya huyu mtu. Ukiona amefikia hiyo hatua, jua amepigwa upofu, yamkini haoni, anaona hekima yake ni ya kwake, machoni pake ni sawa. Mungu atutetee sana. Sasa tuangalie hekima ya Mungu ambayo ndiyo sasa wateule wa Bwana tunatakiwa kutembea nayo, kama Methali alivyokwisha kutuambia ya kuwa tuwe na adabu, adili, busara. Lakini pia tuangalie kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 ule mstari wa 6 hadi wa 8. Wakorintho wa kwanza na mlango wa 2. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Maneno ya Mungu yanasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu alilazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambao wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangelijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Amina. Hii ndiyo hekima ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo hekima ya wateule. Hii ndiyo hekima ambayo sisi tumeitiwa kwayo. Tuangalie Yakobo 3. Yakobo 3 mstari wa 18 na wa 19. Yakobo 3 18 na 19. Maneno ya Mungu yanasema, na tunda la tuanzie ule mstari wa 17, anasema, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitna, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyayo amani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sifa kuu ya wateule. Maneno ya Mungu yanasema, lakini hekima itokayo juu, ambayo ndio si Tumeitiwa kwayo na ndio tunatakiwa tuing'ang'anie, ambayo hekima hii inasema imejaa usafi, upole. Bwana Yesu asifiwe, unyenyekevu. Hizo ndizo sifa za mteule, ambaye sasa ukiwa na hizo sifa una uwezo wa kimungu unaomfanya mtu kupata ufumbuzi wa matatizo yake mwenyewe. Kuna uwezesho ndani yake. Ukiwa na unyenyekevu mbele za Mungu, hata ukipatwa na dhoruba ya jinsi gani, ukienda magotini pake kwa upole na usafi na amani, ukatafuta amani kwake, utaipata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unawawezesha watu kujua na kuwafundisha watu habari za ufalme wa Mungu. Usipokuwa na usafi na hekima itokayo kwake, huwezi ukasimama kwa ujasiri kwa ajili ya kunena habari za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unaweza ukaiangalia kwenye Petro wa pili 3:15 hadi 16. Uwezo wa kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi. Hata mhubiri naye anasema kwenye ile Mhubiri 10:10 na 12. Na pia hekima hii ya kimungu inatuwezesha pia kujua jinsi ya kushinda vita vya kiroho, ambayo pia utaona kwenye Methali 24 mstari wa 5, maneno ya Mungu yanasema yamkini hata mwenye hekima ana nguvu kuliko silaha. Amina. Na anasema, mhubiri anasema ni bora hekima kuliko nguvu. Tumesoma kwa habari za hekima na sifa tumeziona. Tufanye nini? Hii ndio hekima tunayotakiwa. Hii ndio hekima tunayotakiwa tudumu nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana, tutembee kwenye hekima ya kimungu. Maana tumeona ya kuwa tuna hekima, kuna hekima za aina tofauti tofauti, lakini sisi tumeitwa kutembea katika usafi, busara, hekima na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ndiyo inayotufanya hata tujue ni kwa jinsi gani tunapaswa kumtolea Mungu na kuvimiliki vile ambavyo ametuwezesha navyo, kwa sababu unaweza ukawa na maarifa ya kuvitafuta. Kanisa, maarifa ya kuvitafuta, lakini maarifa ya kuvitumia na hekima ya kuvitumia ikakosekana. Bwana Yesu asifiwe. Utavitapanya. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi ambacho tupo kwenye kipindi cha mavuno. Tunanena habari za utoaji. Leo ni juma la kwanza, pia tuna habari za kutoa kwa ajili ya kutunza watumishi wa kwetu. Hebu tuone kidogo kwa habari ya utoaji. Mungu alipoweka sadaka ya utoaji alikuwa anamaanisha nini? Kwa nini alitaka tutoe sadaka? Alilenga nini? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema cha kwanza Mungu alicholenga kabla ya kuita hiyo sadaka, alilenga moyo wa mtoa sadaka. Wakorintho wa pili mlango wa 9, unaweza ukasoma kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 7. Nitauzungumzia ule mstari wa 7, atoaye kwa moyo wa ukunjufu ni nani? Kwa nini tutoe kwa moyo wa ukunjufu? Bwana Yesu asifiwe. Sadaka kwa nini isemwe itolewe kwa moyo wa ukunjufu? Sadaka ni roho inayomhusu mtu. Amina kanisa. Tukisoma kwenye hizi habari tunaona ya kuwa walikuja madhabahuni kwa mioyo ya ukunjufu wakamtolea Bwana, wakitambua ya kuwa wanayemtolea ndiye yule aliyewezesha kuvipata hivyo vitu.
Umege fungu angalau umpe yule mzazi aliyekuwezesha kufika hapo ulipo. Amina. Hata kama sio mzazi, ni mtu alikufadhili. Mara nyingi unapopata kitu au unapofurahi, unatamani ufurahi na yule mtu, si ndio wapendwa? Sasa Mungu wetu ndiye aliyetuwezesha na ndiye anayetuwezesha na ndiye anayeniwezesha. Hata wakati huu ninaponena haya, ni yeye anayeniwezesha. Ninakujaje madhabahuni pake? Ninatoa nikiwa na moyo upi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza 29, nitasoma ule mstari mmoja wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mfalme Daudi. Alienda mbele za Mungu akasema, nami nimeona ya kuwa ninatoa kwa moyo wa hiari, moyo wa furaha, moyo uliojaa amani. Kwa sababu ni nini? Kwa nini Daudi alinena haya yote? Aliangalia ule ushirika, ule upendo. Ni nani wanamwendea kumtolea? Wanampenda kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Wanampenda sana. Nahumu aliuliza swali akasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Tunapokuja madhabahuni, tunapokaa yamkini na familia zetu kwa habari za kupanga matoleo, ni kila siku Mungu anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata asubuhi ya leo tunamuazimisha, lakini kuna gharama ambayo sasa hiyo gharama na Yesu mwenyewe aliingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kwanza ilikuwa ni upendo. Ndio maana nasisitiza tumpende kwanza huyu Mungu na tumtegemee kuliko vitu vyote, ndipo tutakapokuja kutoa na ndipo watumishi wa Mungu watakapojiuliza sisi ni kina nani? Upendo Jiwe Kuu wako wapi? Hivi vyote vimetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitoa gharama ya uhai wake, alitoa maisha yake sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Haleluya. Yesu alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Kila goti linapigwa. Amina. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini cha kwanza alitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Je, mimi na wewe tuna ushirika? Tunafanya nini yamkini kuonyesha basi zile shukurani zetu? Tumtolee kwa mioyo ya furaha, kwa sababu hatuna kingine tunachoweza kusema, ni kumtolea, ni kumshukuru kwa mioyo ya ukunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Hata maisha ya kawaida mnakabidhi funguo kwa mwapendao. Bwana Yesu asifiwe. Unampenda lakini hujui moyoni mwake yeye kama anakupenda, lakini tunakabidhi vitu vya gharama ile kuonyesha. Na hata Biblia inatuambia imani bila matendo imekufa. Tunaonyesha shukrani gani? Tunaonyesha nini cha kutufanya tuwe tupo washirika na hawa na Mungu wetu? Mungu atusaidie, atupe neema ya kumpenda yeye na kumtegemea yeye katika maisha yetu, ndipo tutakapoona baraka za Bwana. Na Mungu alibariki neno lake. Tuombe.